Hii shida tunaopata hapa ya malaria, ya ushirikina, watu wanakufa, inatokana na uelewa mdogo, haba pungufu ndio unakusababisha unafika hapo. Wewe uliwahi kuona wapi mtu ameona kibao cha kimeandikwa Kaliua na mkono unaonyesha huko, anakwambia baba, hivi magari yanayokwenda Kaliua huyu anapaki wapi? Si unajua hii ni shida. Tena unajua ni shida kubwa sana. Sasa ukamweleza kutumia CC 40 kwa ajili ya kunyunyuzia atakuelewa. Namalizia mchungaji wangu niondoke. Usije ukaninyima nafasi siku nyingine. Nataka kusema nini? Kanisa mtusaidie. Maombi ni silaha kubwa. Mnawakumbuka akina Sila walikwenda pale wakaomba.
Ndio.
Paulo kilichomuondoa pale ni stamina. Lakini Petro yuko kama mimi. Mimi unajua ninavyoomba baba katibu mkuu, mke wangu mimi ni hii type ya kwenu hapa.
Ndio.
Bwana Mungu uliyeko juu mbinguni, ninakuomba mke wangu atakapokuomba na atakaponiombea ukamkubalie maombi yake na kila kitu atakachokuambia kuhusu mimi, Mungu nakuomba umkubalie. Nasema amen, nalala. Sasa angalia mke wangu kama hata niombea sasa, sijui inakuwaje, shauri yake tena. Kanisa, kilichomuokoa Petro sio stamina, hakuwa na stamina. Walikuwa na stamina ni kina Paulo. Lakini Petro equally alikuwa anakwenda kunyongwa the next morning. Alikuwa anakwenda kunyongwa. Kilichomuokoa, someni Biblia vizuri, nyinyi mnafahamu kuliko sisi kwa sababu mmebobea katika haya maeneo. Kilichomuokoa Petro ni kanisa. Lilipiga magoti ya kiroho na kesho yake mageti yote akafunguka. Alafu watu wakafika mahali wakasema ondokeni basi muende sasa, kama akina Paulo na akina Sila. Hatuondoki hapa mpaka mtuambie ni kwa nini mlituweka ndani. Kwa maneno mengine walichokuwa wanatafuta ni uhuru mpana kuliko ule uhuru waliopata pale kutoka kwenye geti. Nenda kafanya jaribio pale Uyui kwenye gereza pale. Fungua geti pale usikie jamaa watakavyochimba. Alafu wanakuwa kwa nini uhuru wao ndio hapo kwenye ukuta. Sisi watu wa Mungu, kanisa la Adventist, tunatafuta uhuru mpana kuliko huu uhuru unauona hapa. Na ndio mtusaidie.
Amina.
Mtusaidie. Pigeni maombi, mtuombee. Mimi nikienda kule mbele nitakwenda kutumia sheria. Nitaweka watu ndani, nitasukuma ndani bibi harusi, sukuma ndani bwana harusi, sukuma ndani mkara, sukuma ndani na mchungaji aliyefunga hiyo ndoa, sukuma ndani. Hata wale akina mama wanasema chikichi chikichi chikichi, chikichi, sukuma ndani wote. Wale ubobo wote wale wanapiga piga ubobo namna hiyo, sukuma ndani. Hata kama kuna mtu alikuwa amepelekwa hapo akapelekwa ubobo kwa mustini, sukuma ndani. Ukiniuliza vipi, nasema kuna kanisa la Adventist kule linapiga magoti ya kiroho linaniombea. Kwa hiyo mimi nakwenda nikiwa huru kule mbele.
Amina.
Kwa maneno mengine, ukishakuwa na kanisa kama hili hapa, kwangu mimi ni fursa.
Amina.
Najua mtetezi wangu uhai. Mimi nikiona nashindwa kule narudi hapa madhabahuni. Baba, kule nimekwenda nimekutana na mikwara, lakini nimewaweza kule. Wewe umewahi kusikia habari ya Samson? Wewe mimi hilo kwanza hilo gate lenyewe lilivyokisiwa, alafu kumbe ni watu 60 wanalibeba. I say, mzee, Mungu akubariki baba. Mimi ni sijawahi kupata tafsiri ya namna ile. Ile ni nondo yangu nitakwenda kuitumia mahali sio hapa. Kwa maana hapa wameshanisikia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ile la elimu hilo mkatusaidia kanisa nani? La pili la mauaji. Hapa mzee wangu ndio break, hapa ndio funga kazi. Na mimi siwezi kukutana na Mange hapa nisimwambie. Nilisema safari iliyopita baba mchungaji, unakumbuka mchungaji Sita? Hapa tunaongoza kwa mauaji. Na sababu kwanza ushirikina, pili wivu wa kimapenzi, tatu kulipiza kisasi, na nne ujambazi wa kawaida. Ndio vifo vinavyotokea hapa. Nimewahi kukutana na mtu ameua, nikamwambia baba, kwa nini umeua? Akaniambia nimemuua kwa sababu alinikodisha niue watu, nikawaua, alafu hakunilipa hela zangu. Nikasema Roho Mtakatifu nakuomba utawale moyo wangu. Ananiambia mimi mkuu wa mkoa kwamba huyu nimemuua kwa sababu niliua watu, hakunilipa hela zangu zote, na yeye nimekuja nikamuua. Ananiambia mimi mkuu wa mkoa. Nikasema Roho Mtakatifu uliniambia nguo hizi nilizovaa ziko mbali, wewe uko karibu, sasa nakuhitaji. Unafanyaje? Anakuambia haogopi, ananiambia mkuu wa mkoa, kama ni kuniua niue, kama ni kunyonga ninyonge, Lakini nakwambia huyu alinikodisha mimi nije nikaua watu hapa, nikawaua. Fulani na fulani limuua mimi, fulani na fulani limuua mimi. Sasa kama unataka kuninyonga ninyonge, lakini mimi hiyo ndio sababu. Tunaelezwa hivyo mbele ya mimi na RPC, mkuu wa polisi wa mkoa. Tukatupa huko. Nikasema kazi hii kumbe ni ngumu kiasi hicho. Mimi nilikuwa nashirikiana mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa. Unakwenda kutafuta ushahidi, ushahidi gani tena wewe kesha kuambia? Sana sana labda umpeleke Mirembe sasa wa test hii akili yake iko sawa sawa. Au amekunywa pombe. Na watu wa Mungu hapa Tabora tukiua watu, mtu anakufa tunaona kama jogoo amekufa hapa. Na kanisa likakaa pembeni pale likasema si wanauana tu wao wenyewe. Baba, hamtabaki salama. Litaulizwa kanisa la Wasabato mlikuwepo, mliona mauaji. Daudi nini kilichomnyima kujenga hekalu? Nathan alimwambia mwambie Daudi nampenda sana. Hakuna binadamu mfalme ambaye kupendwa duniani hapa kama mfalme Daudi, rafiki mkubwa wa Mungu. Anataka kumjengea Mungu kanisa. Mungu anamwambia forget about it, sahau. Kwa nini? Muulize Mungu, niambie nimemkosea nini, mbona ni rafiki yangu? Mimi huwa naimba nyimbo mpaka nabaki uchi. Wananicheka. Binti wa Sauli anasema mfalme mzima anakwenda kule kuimba tembea na Yesu, una nini? Afika mahali anakaa anamwimbia Mungu, anapiga vinubi, Mungu anampenda. Ukiacha question ya mke wa Huria, lakini inapofika pale kama Daudi, nisikilize, kwenye hili la kunijengea hekalo hutafanya hivyo kwa sababu mikono yako Daudi imejaa damu. Mwisho wa kunukuu. Tukiua watu hapa Tabora tukasema hawakujua nani alimuua, ardhi itatunza kumbukumbu za mauaji yale kama kompyuta, na kanisa peke yake ndilo litatutoa hapo. Lipige magoti ya kiroho na toba ya kweli na kuombea roho hii ya mauaji iondoke katika mkoa wetu wa Tabora.
Amina.
Tusaidieni kanisa, tusaidieni, naomba tusaidieni na hudhurisha kwenu hapa, mtusaidie kwenye eneo hilo la mauaji linaendelea, wakati mwingine kwa kisirisiri, wakati mwingine wanamtupa huko. Sasa hivi tunapata ripoti kwenye C-TRAP. C-TRAP ni taarifa inakwenda kwa mkuu wa mkoa kumwambia hali ikoje. Unaambia mtu katupwa kwenye maji kajiua, hakuna. Tumekwenda kuchunguza tunakuta wamemuua alafu wanamtundika. Wanaotoka Urambo hapo wanafahamu. Diwani George pale tulimkuta amekaa pale na sindano alizopigwa za kumuua pale zimeachwa hapo hapo na damu imemwagika pale. Tukalia kama watoto wadogo. I wept in public. Hatuwezi kama kanisa, hatuwezi tukakaa hapa mmoja akasema hiyo ni shauri ya mkuu wa mkoa. Mimi nakuja hapa kuwalilia kanisa, mtusaidie roho ya mauaji, na takwimu zinaonyesha mkoa unaoongoza ni mkoa wa Tabora. Eneo la tatu nalohudhurisha kwenu ni eneo la kutokuwepo kwa uwiano kati ya mapato ya kwetu sisi Tabora na hali halisi ya wananchi. Naomba mnisikize watu wa Mungu. Mimi nahudhurisha hapa kwa wakuu ili wasaidie kuweka katika maombi. Ninazo takwimu, sisi tunachangia pato la taifa kwa 3%. Kwa mwaka tunazalisha trilioni 3.8. Tuko milioni 2,600,000. Tunakuwa kwa 2.9%, isipokuwa Ulyankulu ambao wanakuwa kwa 5.9%. Nakuomba katibu mkuu usiniulize kwa nini. Uchumi wetu hapa tukiugawanya hapa, kila mtu anachukua milioni 1.5 kwa mwaka. Tunao ng'ombe hapa, kila mtu ana ng'ombe mmoja mmoja. Angalia usije ukaenda kuchukua ng'ombe wa mtu alafu ukasema nimesema kila mtu ana ng'ombe. Nzega kila mtu ana ng'ombe wawili wawili. Igunga kila mtu ana ng'ombe wawili wawili. Zao la tumbaku hapa linazaliwa hapa ni 60% ya tumbaku yote inayozalishwa hapa. Ni billions and billions of shillings. And yet nikizitafuta ziko wapi hizo hela? Sizioni. Na trace mimi hapa najua mapato yetu ni makubwa. Mapato yetu ya TRA mwaka juzi, mwaka jana yalikuwa milioni 20, bilioni 24. Zimeshuka kidogo, zimekwenda kwenye bilioni 22. Kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wamekeza hapa wameondoka. Lakini nataka nione watu wangu wanakula chakula kizuri. Nataka nione watu wangu wanavaa vizuri. Nataka nione watu wangu, mtu wa Mungu, wanakaa katika nyumba nzuri. Mamlaka hii inaitwa manispaa ya Tabora hapa. Cheo kinachofuata hapa tutaitwa jiji. Na tukiitwa jiji maana sisi tutakuwa ni sawa sana Toronto. Ni sawa sana Montreal.
Ni sawa sawa na Kobe, ni sawa sawa na Tokyo, ni sawa sawa na New Delhi, ni sawa sawa na Mexico, ni sawa sawa na Johannesburg, ni sawa sawa na Nairobi na Dar es Salaam na Khartoum. Nenda hapo mjini kaangalia nyumba zilizojengwa hapo, kama hujazimia kwenye kiti na Biblia umeshikilia. Unajua Mungu, nyumba zimezuiwa hivi. Na mimi ndiye mkuu wa mkoa wake. Zinakwenda wapi hizo hela? Ukwahi kusikia matangazo hapo mjini mama, ambao mmecheka mmefurahi, ambao mnatoka kutoka Simiyu, mnatoka kutoka Mwanza. Na tangazo linasema kabisa, haya tena mganga kienyeji kutoka Sumbawanga. Haya tena mganga kienyeji kutoka Sumbawanga. Wale wenye matatizo ya mahaba na waume zao na wake zao, tunapatikana Sofia Guest House, chumba namba 109. Mungu, unachosema Roho Mtakatifu, na kuomba sasa utawale moyo wangu. Kwa hiyo zinapita hapo. Wanatoka hapa watu, hela zinatumika na nini? Najiuliza ziko wapi? Hizi hela zinakwenda wapi? Wamekaa hapa, ng'ombe wanachukuliwa hapa na kwenda. Na ndio maana ukimkuta mke wa mganga kienyeji ni mnene, utafikiri behewa. Kanisa nisaidieni. Kanisa nakuomba nisaidie, katibu mkuu nisaidie mzee. Mchungaji Sita naomba mnisaidie. Wakristo, watu wa Mungu nisaidieni jambo hili. Nikikungutika mwenyewe hapa nikajifanya mimi sasa na Samson na kwenda tunabeba na nini? Ah, sala. Wanasema wewe kwani kuna nini? Na mwisho, mazingira. Mazingira baba hapa yamekwenda, yamevurugwa, yamevurugwa, yamevurugwa. Ni kweli mmenisifu hapa, kanisa limesema kwamba nimefanya kazi nzuri, mmeniombea, nimekusikia baba. Lakini mpaka sasa hivi napanda miti inapigwa moto pap, inawaka. Unakuta chupa zote zimeinama na miti yote imefia kule ndani. Unajua huwa nafanyaje baba? Huwa nafika mahali alafu nachanganyikiwa, naona hivi hivi nafanyaje hapa sasa? Miti yote imechoma moto na hakuna mtu anaijali. Nafika mahali natumia sheria, natumia madaraka, na sukuma watu ndani, funga na nini na kila kitu. Hakuna. Mbuzi wa kwetu hapa katibu mkuu wanakula ubobo. Mbuzi wa hapa kwetu wanakula vitumbua. Wanakula tui la nazi wanawekewa na samaki. Wanakula tikiti maji na maji ya kwaju. Mbuzi. Kanisa nisaidieni. Kanisa, mliwahi kusikia mbuzi wa namna hiyo? Mazingira hapa nachoma moto hapa. Eti kwa kisa kwamba eti moto ukiwa mrefu sana hivi na maisha yako yatakuwa marefu hivi hivyo kama moto wenyewe. Mawazo namna hii hapa ni kanisa tu litanisaidia hapa na Roho Mtakatifu ndio atakayenisaidia hapa. Hiyo kesi unakwenda kuongea wapi? Utaelezeelezaje? Eti kwamba huyu amechoma moto, miti yote imeungua. Tunapanda miti hapa, tena mingine imeshapanda hapa. Wanafahamu wale ndugu zangu tunaotoka hapa Tabora, wale mnaotoka nje ya Tabora, karibuni katika mkoa wetu. Uharibifu wa mazingira ni mkubwa, ulianzia pale Nzega. Nzega hatuwezi kuwacheka wale Kishapu, wala hatuwezi kuwacheka wakina Meatu, wale Igunga haiwezi kucheka hao, nawaambia. Tumefika mahali sasa hivi wanahangaika na Ngitiri. Ngitiri ni kama kamsitu pale.